Lililofanyika katika kituo cha mabasi cha Magufuli Mbezi Luis tarehe 1 Desemba 2024, kupigwa, kuteswa, kuumizwa, baadaye kutelekezwa maeneo ya ufuko wa Coco Beach. Hadi sasa hakuna majibu ya vyombo husika vya uchunguzi. Na tukio langu naomba nielezee kidogo kuhusu uchunguzi. Polisi hawapaswi kuchukua muda wowote wa kufanya uchunguzi dhidi ya tukio langu, kwa sababu moja, nimewapa ushirikiano wa kuandika maelezo, walikuja hospitali. Lakini mbili, tukio langu ni rahisi kutrace. Moja, walioniteka walisahau pingu katika kituo cha mabasi cha Magufuli, na pingu hiyo ilikabidhiwa kwa kituo cha polisi cha Magufuli, kituo cha polisi cha Magufuli bus stand. Pingu walikabidhi na waliorodhesha kati ya vitu ambavyo waliletewa na mashuhuda. Pingu zina serial number, ni kama bunduki ambayo ina serial number kujua bunduki hii alipewa nani. Naamini kupitia ile pingu ni rahisi walioniteka kufahamika. Lakini mbali na hapo, mimi wakati natekwa simu yangu ilikuwa imezimika. Walivyoninyang'anya simu, waliponifikisha huko, walininyang'anya simu, wakaenda kuichaji, wakaiwasha, wakaja wakanifunua jicho moja na kunishikilia kichwa ili nisiwaone, wakiniambia nitoe pattern kwenye simu. Kwa simu iliwashwa. Kwa ni rahisi polisi kufahamu simu yangu Desemba 1, 2024 iliwashwa wapi baada ya saa 10, baada ya mimi kutekwa saa 10 iliwashwa wapi, mnara gani ulisoma, na ni rahisi kutrace. Lakini mbali na hapo, matukio mengine ni kutekwa kwa James William Sije huko Mwanza, hadi sasa hajulikani yupo wapi. Kutekwa kwa Lilenga Isaya Lilenga huko Kigoma tangu Mei 11, 2024 hadi sasa hajulikani yuko wapi. Na sasa mwaka huu 2025 kuna tukio lingine la utekaji dhidi ya ndugu Dastan Daudi Mutajura lililotokea huko Buza Sigara tarehe 4 Januari 2025 kwa mujibu wa taarifa za polisi. Ndugu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari na vijana wote, matukio ya namna hii kuendelea kutokea katika nchi yetu, na ni matukio machache nimeyataja, mengi yaliwahi kutajwa na TLS ambao ni takriban matukio 83, walitoa taarifa yao Agasti 9, 2024. Matukio yote niliyoyataja hakuna majibu ya uchunguzi hata moja. Matukio yote niliyoyataja, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ulinzi na usalama wetu nchini hupo hatarini. Ulinzi na usalama wetu nchini upo kwenye matata, kwa sababu unapokuwa na matukio ya namna hii yanatokea ndani ya nchi, tafsiri yake ni kwamba unatengeneza mwanya wa matukio haya kuendelea kutokea. Tulitarajia uchunguzi kufanyika, matokeo ya uchunguzi kutolewa na jeshi la polisi ili wahusika wanaofanya haya matendo wakamatwe, kwa sababu sisi tumekuwa tukinyoshea mkono vyombo vya ulinzi na usalama, polisi na mkono wa watuhumiwa namba moja. Kwa nini polisi wasichukue hatua ya kufanya uchunguzi mahususi kwa matukio yote haya ili wajisafishe kwamba sisi hatuhusiki? Kitendo cha matukio haya kuendelea kuwa mengi, yanaendelea kutokea na hakuna majibu yoyote ya vyombo vya uchunguzi, tafsiri yake wanatufanya tuendelee kuwatilia mashaka na kuwatuhumu kwamba wanafanya wao, na ndio maana hawawezi kujichunguza. Sasa mimi naomba niwaambie Watanzania, swala la ulinzi na usalama ni swala ambalo lipo juu ya mipaka ya itikadi ya vyama.
Ni jambo ambalo tunapaswa tuungane kwa pamoja kupaza sauti zetu, kupinga, kukemea haya matendo. Na wala tusiseme kwamba haya matukio yanatokea kwa wakosoaji, kwa viongozi wa vyama, kwa wanaharakati, kwamba wewe ambao sio mwanaharakati au sio kiongozi wa chama au sio mwanachama, kwamba wewe uko salama, kwamba wewe uko ndani ya Chama cha Mapinduzi unajiona uko salama. Tunajidanganya sana. Namna matukio haya yalipofikia sasa hivi sio ya vyama tena, yameshavuka mpaka wa vyama na itikadi. Tarimo mmemwona ametekwa. Tarimo sio, hajihusishi kabisa na siasa, katekwa. Umeona sijui Dastan huyu naambiwa hajihusishi kabisa na masuala ya kisiasa, katekwa. Kwa hiyo tunapoendelea kukaa kimya, maana yake tunazidi kuyalea haya matukio yaendelee kutokea. Leo nyie mpo waandishi wa habari, kesho inawezekana ukatekwa. Na wanaotekwa ni ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, bila kujali itikadi zao. Mimi niko ACT nimetekwa leo. Mimi kuna watu ni rafiki zangu wako vyama vingine, wako Chadema, wako CCM, wako serikalini, wako wapi, ni ndugu zangu. Kuna watu wanatekwa upinzani, wana ndugu wako serikalini, wapo CCM. Kuna watu CCM pia wana ndugu wako upinzani, wapo kwenye vyama vingine, hawana vyama. Sisi ni Watanzania kwanza kabla ya itikadi yetu. Swala la usalama ni swala ambalo tunapaswa tulipe kipaumbele. Vyombo vya ulinzi na usalama waone kwamba ni wajibu wao kuhakikisha usalama na ulinzi wetu.